Ilipokuwa inadaiwa zaidi ya bilioni 29, uhakiki ulipofanyika zikaonekana zinazotakiwa kulipwa ni bilioni 5.2. Kwa hiyo hata sasa madeni yote yamehakikiwa yanayoishia mwaka wa fedha wa mwaka jana Juni, na ndiyo yanayofanyiwa utaratibu wa kulipa. Na kwa sasa kwa watoa huduma kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea tumetenga zaidi ya bilioni 200 ambazo zitaenda kwa ajili ya kulipa watoa huduma ambao wametoa huduma. Na kwa upande wa malimbikizo ya walimu, niwakumbushe tu kwamba mpaka mwaka wa fedha wa mwaka jana tunaanza zilikuwa zaidi ya bilioni 70 ambazo mnakumbuka katika miaka ya nyuma ambazo zilikuwa zikipigiwa kelele. Lakini kwa sasa tunaongelea bilioni 2, bilioni 3. Ni kwa sababu mchakato unakuwa endelevu, hakuna siku kwamba kutakuwepo hakuna kabisa kinachodaiwa kwa sababu likizo zinaendelea kuwepo. Lakini utaona kwamba hiyo ni dhamira ya dhati kabisa ya serikali, ya Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba zile ambazo ni haki za watumishi wetu hawa zinapatikana kwa wakati. Niseme tu kwamba kwenye hili la walimu wapya, ni kweli walimu wetu wanapopangiwa vituo vyao vipya wanapata shida. Kwa mimi nitoe rai na kwa niaba ya Waziri wa Fedha nielekeze kwa wataalamu wetu wa wizara zinazohusika, wanapoandaa mchakato wa kuwapangia walimu wetu waandae na mahitaji yao, ili siku wanapowapa barua kwamba unatakiwa ukaripoti mahali fulani, utaratibu wa fedha zao uwe umeshakamilika. Huu utaratibu wa kuripoti kwanza katika halmashauri zingine kuna kuwepo na michakato ambayo inawachelewesha kuwapatia fedha zao, na walimu wa aina hiyo wanapata shida. Mfano mzuri ilikuwa wilaya ya Igunga mwaka jana, ambapo mpaka ilibidi waende mpaka kwa mkuu wa wilaya kuelezea kwamba fedha zao zimechelewa. Kwa hiyo hili litarekebishwa kiutawala ili kuweza kuhakikisha kwamba walimu wanapopangiwa hawapati shida wanaporipoti katika maeneo hayo, kwa sababu ni kweli wanakuwa katika mazingira mapya, mazingira ya ugenini, na wanapocheleweshewa kupata hicho ambacho wanatakiwa wakitumie inakuwa sio jambo zuri. Kuhusu mikopo ya elimu ya juu, niwakumbushie Watanzania kwamba jambo linalotokea si kwamba serikali inakuwa inachelewesha kulipa mikopo ya wanafunzi wa juu kwa makusudi. Lililotokea ni kwamba katika utaratibu wa kulipa wa kutoka Wizara ya Fedha kwenda bodi na kwenda katika vyuo husika, kuna kuwepo na taratibu za kibenki zinazofanyika, na katika kipindi kilichopita mpaka wanafunzi wanagoma, tayari mchakato ule ulikuwa unaendelea, na hilo tumeshaongea kuhakikisha kwamba ripoti zile ambazo, taarifa zile ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kuyalipa madai hayo ya wanafunzi yafanyike mapema, ili inapokuwa imeshafikia wakati wa kulipwa waweze kulipwa kwa wakati. Nikumbushie tu kwamba katika hii sekta ya elimu naona tumeliongelea sana, na mimi niseme kwa mtu yeyote hapa Tanzania, hii si ajenda ambayo tunaweza tukabishania, kwa sababu kila mmoja anatambua umuhimu wa elimu. Lakini ni vyema Watanzania wote tukatambua kwamba nchi yetu ni kama imepita kwenye kipindi cha mpito kuhusu swala la elimu kutokana na expansion kubwa iliyofanyika katika sekta hii ya elimu, kutoka shule 1700 kwenda shule 3500. Kwa mtu yeyote anayeweza akawaza, anaweza akaona ilikuwa ni kazi kubwa kiasi gani. Na ukisema ungeweza kuzifanya shule 3500 zote zikawa za kiwango ilivyo Mzumbe, ilivyo Ilboru ama zilivyo hizo shule zingine za binafsi, ni lazima sekta zingine zote shughuli zake zingekwama kwanza. Kwa hiyo hivi ambavyo tumeweza kupiga hatua hii, niseme tu kwamba kauli mbiu aliyoisema Mheshimiwa Rais kwamba baada ya kutoka katika ujenzi wa aina hii sasa tunakwenda kwenye ubora, ndio utaratibu ambao ni sahihi, ni njia sahihi, na mimi niamini kwamba tutakapokuwa tumekamilisha kwenye hatua hiyo ya ubora, kila mmoja ataona kwamba uamuzi uliofanya serikali ulikuwa ni sahihi. Hata ukiangalia kwenye upande wa vyuo vikuu, awamu ya 4 ilipokuwa inaingia, fedha zilizokuwa zinatumika kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu ilikuwa bilioni 9. Zilikuwa bilioni 9. Na sasa tunavyoongea zinatumika zaidi ya bilioni 350. Kwa hiyo ukiangalia miaka 10 kutoka 94, 94, 95 mpaka 2004, 2005 zilikuwa zinatumika bilioni 51. Lakini mwaka mmoja tu wa 2004, 2006 na 5 tayari zikatumika bilioni 56. Na sasa tunaongelea zaidi ya bilioni 300 kwa mwaka.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni expansion kubwa ambayo imefanyika, na hiyo ndiyo ambayo inaweza ikawa imesababisha taratibu zake ziwe katika namna ya kimpito. Na mimi niwahakikishie kwamba kwa kuwa serikali imeweza kumudu hatua hizi za kuweza kujenga majengo, kujenga maabara, kupata walimu, hatua inayosalia ya kuzifanya shule hizi ziwe na ubora kwa huduma na kwa watoa huduma wenye motisha ni jambo ambalo litawezekana, na shule zetu zitakuwa bora na wanafunzi wetu watasoma katika mazingira mazuri. Ndugu mwenyekiti, na mimi jana tu nilitoa kauli. Kwa hiyo hata hapa naendelea kuwahakikishia walimu, kwa sababu niliongelea hili kwamba katika awamu zinazofuata, kwa sababu misingi yote hii imeshajengwa, basi tutaifanya sekta ya elimu iwe moja ya sekta bora inayoheshimika, na tutafanya walimu na kila mmoja atamani kuitwa mwalimu na atamani kufundisha. Tunatambua kazi inayofanywa kubwa na ngumu ya walimu na mazingira magumu wanakofanyia. Mimi binafsi, ndugu mwenyekiti, walimu walinipokea nikiwa sijui Kiswahili. Unaanzia na kuambiwa hii ndio A iko kama kikombe, hii ndio A iko kama bata. Kwa hiyo wametutoa mbali, tunawatambua. Hakuna mtu anaweza akadharau mwalimu. Unaweza ukacheza na mengine, lakini huwezi ukacheza na elimu, kwa sababu ndio ina transform jamii nzima. Huwezi ukawa na viwanda bila kuwa na watu wasomi wa kuendesha mitambo kwenye viwanda. Kwa hiyo hili ambalo serikali imechukua hatua hii ni jambo la msingi, na wengine ambao walikuwa nadhani wanabeza beza utaratibu wa kila kata kuwa na sekondari hawajui kwamba hii pia ni silaha ambayo itatusaidia kupunguza pengo kati ya walionacho na wasionacho. Mikoa ambayo ilikuwa na shule mbili za sekondari leo hii ina wataalamu wachache katika sekta binafsi na wataalamu wachache katika wizara, mmojawapo ukiwa ni Singida. Na mikoa ambayo ilikuwa na shule nyingi, wakati Singida ikiwa na shule mbili, yenyewe ikiwa na zaidi ya shule 100, leo hii ina wataalamu wengi katika kila ofisi unapowakuta. Kwa hiyo jambo hili alilolifanya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 kwamba kila kata kuwe na sekondari na kila kata kuwe na wataalamu waliofundishwa vizuri, maana yake tunakokwenda kutakuwa na mgawanyo mzuri wa wataalamu katika sekta mbalimbali, na hivyo kuwezesha kugawana vizuri keki ya taifa, na hivyo kuondoa pengo kubwa la walionacho na wasionacho.